الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine ametupa uhai na afya kukutana tena kwa ajili ya kutabaruku na maneno yake matukufu, tukiwa mwishoni kabisa mwa haya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea na kuifasiri Suratun An-Nisa. Tulisimama katika aya ya 94, aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa wito na kuwataka waumini kabla hawajachukua maamuzi, kwanza wawe na utafiti na wayafanye mambo kwa uhakika, na hasa katika jambo la kupoteza nafsi. Uislamu unakemea vikali sana kuipoteza nafsi ya mu'min, nafsi ya Muislamu kuiua ni kosa kubwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tulisimama akitoa wito kwa wale wanaokwenda vitani, kabla ya kuua, kabla ya mapambano, kwanza wawe na uhakika yule wanayepigana naye asiwe mu'min. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillah fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaghuna 'arada alhayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanima kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu 'alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, idha darabtum fi sabilillah, mtakaposafiri Kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatabayanu, basi kuweni na uhakika. Wala taqulu liman alqa ilaykum salam, na wala msiseme kwa yule aliyewatoleeni maamkizi ya Kiislamu, aliyewatoleeni salamu, msiseme lasta mu'mina, kwamba wewe si mu'min, ukamvamia ukamuua na mkachukua mali alizokuwa nazo. Tabtaghuna aradha alhayati dunya, mkafanya hivyo kwa ajili ya kuzitaka na kuzitafuta neema za kidunia. Tulisema sababu ya aya hiyo kuteremka, kuna baadhi ya masahaba walimuona mtu akiwa na mali zake akawatolea salamu. Hawa masahaba hawakujali salamu aliyoitoa, na badala yake walichokifanya wakasema wewe si mu'min, wakamuua na kuchukua mali alizokuwa nazo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha maelezo haya, wala taqulu liman alqa ilaykumus salam lasta mu'mina, wala taqulu lasta mu'minan liman alqa ilaykumus salam, msiseme yule ambaye aliyowatoleeni salam, maamkizi ya Kiislamu, msiseme kwamba wewe si mu'min, na lengo lenu kubwa tabtaghuna arada alhayati dunya, mnataka neema za kidunia. Fa inda Allahi maghanima kathira, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna ghanima nyingi tu, kuna neema nyingi akhira huko. Hamna sababu ya kumuua mtu ili mpate neema za kidunia, wakati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna neema zilizokuwa nyingi. Allah anawakumbusha kwa kuwaambia kadhalika kuntum, kama hivyo ambavyo alivyo huyo bwana munayemdhania kafiri, hata nyinyi mulikuwa hivyo kabla ya kusilimu kwenu. Kadhalika kuntum, ay kadhalika kuntum kuffara, kama hivyo ninyi pia mulikuwa makafiri. Wale waliokaa waliobaki ambao hawakushiriki vita, minal mu'minin, katika waumini, ghairu ulidharari, wasiokuwa wenye maradhi, walmujahiduna fi sabilillah, hawalingani sawa sawa na wale walioipigania dini ya Allah, biamwalihim, kwa kutumia mali zao, wa anfusihim, na kuzitoa nafsi zao. Imamu anasema la yatasawa man qa'ada anil jihad, hawalingani sawa sawa yule aliyebaki na akaacha kupigana vita, minal mu'minina, katika waumini, maa man jahada, hawalingani pamoja na yule aliyepigania dini, bimalihi wa nafsihi, kwa kutumia mali zake na nafsi zake, fi sabilillahi, katika kuipigania dini ya Allah, ghairi ahli al-a'dhari, ukiwaondoa wale wenye udhuru. Kwa maana wale waliobaki Madina kwa sababu ya udhuru, maradhi, hawa watalingana na wale walioipigania dini, kwa sababu maradhi ndiyo yaliyowafanya wasitoke kwenda katika jihadi. Imamu akitolea hao wenye udhuru anasema kal a'ma, kama vile kipofu, wal a'raj, kilema. A'raj ina maana kwamba ni mtu ambaye mwenye mapungufu ya mguu, kiwete, kiguru kwa lugha nyingine, wal maridha, na aliyekuwa mgonjwa. Hawa watalingana na wale mujahidini.
Kwa sababu haya matatizo waliokuwa nayo ndiyo yaliyowafanya wasishiriki vita. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas akiwa anaeleza sababu ya aya hii katika kile kipengele cha ghairu ulidharari, anasema humul qaiduna, hao ni wale waliobaki an Badrin, kutoshiriki vita vya Badri, ni wale waliobaki Madina wakaacha kushiriki vita vya Badri. Wal kharijuna ilaiha, na wale waliotoka kwenda katika vita ya Badri. Walamma nazalat alaya, na aya hii ilipoteremka, aya hii isemayo la yastawi alqa'iduna min almu'minin ghairu uli dharari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Ilipoteremka aya hii, neno ghairu uli dharari lilikuwa halipo, lilikuwa tu la yastawi alqa'iduna min almu'minina walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim. Neno ghairu uli dharari lilikuwa halipo. Sasa anasema lamma nazalat alaya, aya hii ilipoteremka, qama ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Ummi Maktum akasimama mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hal li min rukhsatin, je, mimi nina ruhusa ya kubaki ila ya kushiriki vita? Fa wallahi, ninaapa kwa Allah, lau astati'u aljihada, lau kama ningelikuwa naweza kwenda katika vita vya jihad, la jahadtu, na mimi ningelishiriki vita. Na huyu Abdullah ibn Ummi Maktumi alikuwa kipofu, haoni, na kuipoteza fursa hii ya yeye kuwa miongoni mwa wenye kuipigania dini ya Allah hayupo tayari kuipoteza. Ndiyo maana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hal li min rukhsati, je, mimi nina ruhusa ya kubaki au na mimi pamoja na upofu wangu nitoke niende vitani? Fa wallahi, ninaapa kwa Allah, lau astati'u, lau ningelikuwa ninaweza aljihada, kwenda kupambana katika jihad, la jahadtu, na mimi ningelitoka. Fa anzala Allah, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha ghairu ulidharari, hawatalingana sawa watakaobaki Madina na watakaokwenda kuipigania dini ya Allah, isipokuwa wale wenye udhuru. Neno adharari lina maana mbili. Dharari kwa maana ya kwanza, wale wenye matatizo, lakini dharari pia ina maana kwa wale wenye upofu, kwa sababu kipofu pia katika moja ya majina yake anaitwa dharir. Dharir ni mtu ambaye ana matatizo ya macho. Kwa hiyo aya hii ilipoteremka ikaja ikawavua wale wenye matatizo, kwamba wao hata kama hawakwenda vitani, lakini wana fadhila kama walizozipata wale mujahidina, kwa sababu kilichowazuia ni yale matatizo waliokuwa nayo. Faddala Allahu almujahidin, Allah anaendelea kusema faddala Allahu almujahidin, Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha, amewapa ziada wale wenye kuipigania dini ya Allah. Faddala Allahu almujahidin, Allah amewapa ziada wale wenye kuipigania dini ya Allah biamwalihim wa anfusihim, kwa kutoa mali zao na kuzitoa nafsi zao. Kwa maana mtu katoa mali yake na yeye mwenyewe akashiriki vita, sawa sawa alipokwenda jihadi akarudi au akafa huko shahidi. Kwa hiyo faddala Allahu almujahidin, Allah amewafadhilisha, Amewapa ziada wale wenye kuipigania dini ya Allah biamwalihim wa anfusihim, kwa kutoa mali zao na kutoa nafsi zao, ala alqaidina, kuliko wale waliobaki hawakushiriki vita, tena darajatan, kwa kuwapa daraja za juu kabisa. Imamu anasema faddala Allahu almujahidina ala alqaidina, Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha, amewapa ziada wale wenye kuipigania dini ya Allah kuliko wale wenye kubaki, min ahli al-a'dhari, katika wale watu wenye udhuru. Darajatan, kidaraja, kingazi. Allah hapa anawazungumza waliobaki wenye udhuru, vipofu, wenye maradhi, vilema, ukilinganisha na wale ambao wenye kupigana jihadi, wao wamezidi daraja zao. Listiwaihim fi nniya, kwa kule kulingana kwao sawasawa katika nia. Hawa mujahidina wametoka, lakini pia nia yao kwenda kuupigania Uislamu. Hawa wenye udhuru wao nia yao na wao ni kushiriki vita, lakini matatizo na maradhi yaliyokuwa nayo yamewafanya wabaki Madina. Kwa hiyo kinia wanalingana kati ya mujahidin na hawa wenye udhuru, lakini kiutendaji wanatofautiana. Hawa wamebaki Madina, wale wametoka. Kwa hiyo utakuta mujahidina hapo daraja zao na ngazi zao zimezidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna bil madina aqwama. Aliwahi kutoka katika moja ya vita, akiwa njiani akasema inna bil madinati aqwaman, hakika Madina kuna watu tumewaacha huko. Ma sirtum min masirin, hamkwenda nyinyi mwendo wowote ule. Wala qata'tum min wadin, na wala hamkulivuka jangwa lolote lile. Illa wahum ma'akum fihi, isipokuwa na hao watu tuliowaacha Madina wapo pamoja na nyinyi katika safari yenu hiyo. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume, wa hum bil madinati ya Rasulullah, itakuwaje tuwe tunashirikiana nao hali ya kuwa wao wapo Madina, sisi tumeenda katika vita? Qala, Mtume akasema naam, ndiyo mmeshirikiana katika malipo, kwa sababu habasahumul udhuru, udhuru ndiyo uliowafanya wao uwazuie na wabaki Madina. Na ndiyo maana pia zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wenye tabia labda kila Jumatatu au Alhamisi kufunga sunna, ikatokezea yakampata maradhi siku hiyo Jumatatu hakufunga au Alhamisi hakufunga, huyu siku ile ikifika anaandikiwa thawabu ya kufunga, kwa sababu kilichomfanya asifunge ni ule udhuru. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala, wale wenye matatizo uludharar wamezingatiwa ni sawa sawa na mujahidina, isipokuwa mujahidina daraja yao imekuwa imeongezeka kwa sababu wao wana nia, lakini wakati huo huo wameshiriki kwenda vitani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema faddala Allahu almujahidin, Allah subhanahu wa ta'ala amewafadlisha, amewapa ziada wale wenye kuipigania dini ya Allah biamwalihim wa anfusihim, kwa kutoa mali zao na nafsi zao, ala alqaidina, kuliko wale waliobaki kwa udhuru. Darajatan, kidaraja. Wa kullan, na kila mmoja kati ya mujahidina na wale waliobaki kwa sababu ya udhuru. Wa kullan ay wa kullan min almujahidina walqaidin, na kila mmoja kati ya wale mujahidin na wale waliobaki bisababi dhararin, kwa sababu ya matatizo, lahiqahum, na wao wameungana nao, kwa maana hawa waliobaki kutokana na matatizo wameungana na mujahidina.
Wa'adahum Allahu aljazaa alhasana, na Allah wote hao amewaahidi kuwapa malipo mazuri fil akhirah, akhira. Ina maana kwamba ikiwa mtu hakushiriki jambo la kheri, hakushiriki jambo la ibada, na sababu iliyomfanya kutoshiriki ni kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo, siku ya Kiyama huyu asiyeshiriki kwa sababu ya udhuru aliyokuwa nao analipwa malipo sawa sawa na wale walioshiriki jambo la kheri, kwa sababu kilichomfanya asishiriki huyu ni yale matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kullan, na kila mmoja kati ya wale walioshiriki vita na wale waliobaki kwa sababu ya udhuru, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaahidi kuwapa pepo. Alhusna moja katika maana zake ni pepo. Alhusna pia maana yake Allah ameahidi kuwapa yaliyokuwa mazuri, au alhusna pia kwa maana malipo yaliyokuwa mazuri. Wafadhala Allahu almujahidin, na Allah amewafadhilisha wale wenye kuipigania dini ya Allah ala alqaidina, kuliko wale waliobaki, ajran adhima, kwa kuwapa malipo yaliyokuwa makubwa. Wafadhala Allahu almujahidin, na Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha, amewafanya wabora wale wenye kuipigania dini ya Allah ala alqaidin, kuliko wale waliobaki ambao wenye madhara na mitihani, ajran adhima, kwa kuwapa malipo yaliyokuwa makubwa. Darajati minhu, malipo yaliyokuwa makubwa ni darajati. Hiyo darajati ni badali, inafasiri hiyo ajran adhima. Malipo makubwa ni yepi? Darajati, vyeo, kwa kuwapa vyeo na ngazi, minhu, kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo darajati ni tafsiri ya ajran adhima, malipo makubwa ni yepi? Darajatin, ngazi, vyeo, minhu, kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa maghfiratan, na atawapa msamaha, wa rahma, na atawapa rehma zake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kuhurumia. Imamu anasema ay manazili, atawapa vyeo, baadhiha a'la min ba'd, baadhi ya vyeo hivyo vipo juu zaidi kuliko baadhi ya vyeo. Ma'al maghfirati, pamoja na kuwapa msamaha kwa yale makosa walioyafanya, warahma, na kuwapa rehma. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isemayo, inna fil jannati mi'ata daraja, hakika peponi kuna ngazi 100. A'addaha Allahu, ngazi hizo ameziandaa Allah subhanahu wa ta'ala, lilmujahidina fi sabilihi, kwa ajili ya wale wanaoipigania dini yake. Ma baina kulli darajataini, kati ya kila daraja mbili, kati ya kila ngazi mbili, kama baina samai wal ard, ni kama vile ilivyo kati ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo jihad, upigania Uislamu, kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna fadla na malipo yaliyokuwa makubwa. Tuzirudie tena aya hizo ili ziweze kufahamika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yastawi alqa'iduna minal mu'minin, hawalingani sawa sawa wale waliokaa na kutoshiriki jihadi katika waumini, ghairu uli dharari, wasiokuwa wenye matatizo na madhara. Kwa Na wasio wenye maradhi. Walmujahiduna, hawalingani sawasawa waliokaa na wale wenye kuipigania dini ya Allah, ay walmujahiduna fi sabilillah, hawalingani sawa waliokaa na wale wenye kuipigania dini ya Allah biamwalihim wa anfusihim, kwa kutoa mali zao na kutoa nafsi zao. Kwa hiyo watu tunatofautiana katika malipo. Yule anayejitolea kwa ajili ya dini ya Allah, huyu malipo yake na ngazi yake ni ya juu kuliko yule ambaye yeye anatosheka na ibada zake tu, anaabudu, anasali, anafunga. Lakini kuna mtu hapa yeye anajitolea, anajitoa muhanga, anakwenda sijui anachimba visima, anajenga mashule, jenga madarisi, jenga misikiti. Huyu malipo yake hayalingani na yule ambaye asiyeyafanya haya. Na ndivyo hivyo hivyo hailingani malipo ya wale waliokufa vitani kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au walioshiriki vita na wale ambao wasioshiriki vita. Na hii pia ni dalili inayoonesha masahaba ridwanullahi alaihim ambao walioshiriki jihadi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyeo vyao na ngazi zao zipo juu zaidi kuliko sisi tuliokuja baadaye. Fadala Allahu almujahidin, Allah amewafadhilisha wenye kuipigania dini ya Allah biamwalihim wa anfusihim, kwa kutoa mali zao. Amwalihim, kwa ina maana kabla ya kutoa kuna kutafuta. Pia hapa Qur'ani inatuonesha umuhimu wa kutafuta mali, kwa sababu kabla ya kutoa mali kwa ajili ya dini ya Allah, kwanza kuna kuzitafuta na kuzipata. Na pili, tunapata mafunzo kwamba Uislamu unahitajia mali, lazima watu wawe na mali ili Uislamu uende mbele. Lakini mali peke yake hazitoshi, wa anfusihim, na nafsi zao. Ina maana kwamba ushiriki wa kuipigania dini ya Allah watu wenyewe wanatakiwa waufanye, mali tu peke yake haitakiwi. Kwa mfano, huwezi ukatoa wakfu, lakini ikawa hiyo wakfu umeitoa bila ya usimamizi. Lazima isimamiwe ili lengo la ile wakfu litekelezeke. Kwa hiyo Allah anasema faddala Allahu almujahidin, Allah amewafadhilisha wale wenye kuipigania dini ya Allah biamwalihim wa anfusihim, kwa kutumia au kwa kutekeleza kwa kupitia mali zao na nafsi zao, ala alqaidina, kuliko wale waliobaki tu wakawa wanaona Uislamu unakwenda daraja kidaraja na kingazi. Wa kullan, na kila mmoja kati ya wale wenye kuipigania dini ya Allah na wale waliobaki kwa sababu ya udhuru, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaahidi hao kuwapa malipo yaliyokuwa mazuri kabisa. Wafadala Allahu almujahidin, na Allah amewafadhilisha wale wenye kuipigania dini ya Allah. Neno fadala Allah limejirudia tena, na hiyo yote ni kushajiisha na kuhamasisha na kueleza umuhimu wa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini isipopiganiwa na ikasimamiwa, maana yake dini itapwaya na upo uwezekano wa kupoteza nguvu yake, kwa sababu hakuna watu wanaojitoa kwa ajili ya dini ya Allah. Na ndiyo maana Allah akarejea tena, wafaddala Allahu almujahidin, na Allah amewafadhilisha wale wenye kuipigania dini ya Allah ala alqaidin, kuliko wale waliobaki, ajran adhima, kwa kuwapa malipo yaliyokuwa makubwa, darajati, vyeo na ngazi, kwa kuwapa vyeo na ngazi, minhu, vinavyotokana kwa Allah, wa maghfiratan, na kwa kuwapatia msamaha, wa rahma, na kuwapa rehma zake. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakika amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kuhurumia.
Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuelezea hatima ya wale ambao wenye kubaki pasi na kuhama. Kuna watu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka wahame walibaki Madina, walibaki Makka mpaka umauti ukawafika wakiwa huko. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anaeleza sababu ya kuteremka aya hii. Anasema kana qaumun minal muslimin, kulikuwa na watu fulani katika Waislamu, aqamu bi Makka, wao waliamua kuishi na kubaki Makka. Wakanu, na walikuwa hao mabwana, yastakhifuna bilislam, wanajificha ficha katika Uislamu. Ni Waislamu lakini ni watu ambao Uislamu wao hawaudhihirishi. Bas fa akhrajahum almushrikuna yawma Badri, washirikina wakawataka siku ya vita ya Badri watoke waende vitani kupigana na Waislamu. Fausiba ba'dhum, baadhi ya hao Waislamu ambao waliokuwa wameuficha Uislamu wao wakauawa. Faqala almuslimun, Waislamu wakasema, kana ashabuna haulai muslimin, hawa wenzetu waliouawa hawa walikuwa ni Waislamu. Wa ukrihu ala alkhuruji, kilichotokea hapo wamelazimishwa tu watoke kwenda katika vita na makafiri. Fanazalat, ndipo ikateremka aya hii. Kweli hao walikuwa Waislamu, lakini wamejidhulumu wenyewe kwa sababu kwanza wamesilimu, alafu wakauficha Uislamu wao. Mushiriki Maka wakawataka watoke waende vitani, kwa hiyo wamekufa wakiwa na washirikina. Kwa hiyo hao wamejidhulumu wenyewe. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao wamewafisha malaika, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao, kwa sababu wamekufa wakiwa katika kundi la mushirikina. Wao walisilimu, walitakiwa wahame kwenda Madina, wakaamua kubaki Makka, tena hali ya kuwa ni wenye kuuficha Uislamu wao. Imekuja vita ya Badri, wakatoka na washirikina kwenda kuwashambulia Waislamu, wakafa wakiwa katika kundi la washirikina. Hao wamejidhulumu wenyewe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao wamefishwa na malaika, dhalimi anfusihim. Wanasema hudhifat nuni lilidafa, asili yake ilikuwa dhalimina, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Imam alipokuwa anafasiri kuelezea dhulma yao ipi, anasema tatawaffahumul malaikatu, malaika wanawafisha, hala kaunihim, hali ya kuwa kwao, dhalimi anfusihim, wenye kuzidhulumu nafsi zao, biiqamati ma'al kuffari, pamoja na kubaki na kuishi na makafiri, fi dari shirki, katika nchi ya ushirikina, wa tarki lhijrati ila dari liman, na kule kuacha kwao kuhama kwenda katika nyumba ya imani. Dhulma yao ipo hapa. Wao ni Waislamu, Lakini wakaona wabaki na waendelee kuishi Makka, na wakati huo Makka ilikuwa ni darul kufri wa shirki. Sasa viongozi walipotoa amri kwenda katika vita dhidi ya Waislamu, na hawa wakalazimika watoke, wakawa wamekufa katika kundi la mushirikina. Kwa hiyo kosa lao na dhulma yao ni ile wao kubaki katika mji wa Makka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatoa amri watu wahame. Na hii ina maana kwamba kuhama ilikuwa ni wajibu, kwa sababu ni kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu wao wamekataa na kuipinga amri ya Mtume na wakafa wakiwa na washirikina, Qur'ani imewazingatia kwamba hawa wamekufa wakiwa makafiri, kwa sababu wamezidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao wamefishwa na malaika, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, fima kuntum. Qalu, wataulizwa. Waulizaji hapa ni malaika wale ambao kipindi kile wanawatoa roho, watawauliza fima kuntum, kwani nyinyi mlikuwa mnafanya nini Maka mpaka ikawafanyeni msihame? Fima kuntum, mlikuwa mnafanya nini? Qalu, watasema wakiwa ni wenye kutoa udhuru, kunna mustad'afina fil ardi, sisi wana tulikuwa wenye kunyongeshwa katika ardhi ya Maka, hatuna uhuru. Kunna, tulikuwa mustad'afina fi ardhi Makka, neno fil ardi ay fi ardhi Makka, tulikuwa ni wenye kudhalilishwa, wenye kunyongeshwa katika ardhi ya Makka. Kwa hiyo tukashindwa kudhihirisha Uislamu wetu na pia tukashindwa kuhama. Hii ndiyo hoja yao. Kwa hiyo anasema qalu fima kuntum, ay taqulu lahumul malaika, malaika watawauliza, fi ayi shay'in kuntum min amri dinikum, katika jambo lipi nyinyi mulikuwa katika dini yenu. Imamu anasema wa huwa sualu tawbikhin wa taqri'in, hilo ni swali la kuwalaumu na kuwakemea kwa tendo walilolifanya la kubaki Makka, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatoa amri watu wahamie Madina. Qalu, watasema hao waliozidhulumu nafsi zao, mu'tadhirin, hali ya kuwa wenye kutaka samahani. Kunna mustad'afina fi ardi Makka, tulikuwa ni wenye kunyongeshwa, wenye kudhalilishwa katika ardhi ya Makka, ajizina an iqamati dini fiha, hali ya kuwa ni wenye kushindwa kuisimamisha dini katika ardhi ya Makka. Qalu, malaika watawauliza, alam takun ardullahi wasi'a, kwani ardhi ya Allah haikuwa pana? Alam takun ardullahi wasi'a, hivi haikuwa ardhi ya Allah ni pana? Hiyo ni istifhamu at-taqrir, kwa maana kwamba ardhi ya Allah ni pana. Kama nyinyi mnanyongeshwa katika mji wa Maka, kwa nini msihame? Si lazima pahala unapodhalilika ubaki. Alam takun ardullahi wasi'a, hivi haikuwa ardhi ya Allah ni pana? Fatuhajiru fiha, mkahama kwenda kwenye ardhi hiyo. Kwa ina maana kwamba hoja ya kusema kwamba kunna mustadhafina fil ardi, hoja hiyo ni dhaifu, kwa sababu ardhi ya Allah ni pana. Ukiona pahala unashindwa kutekeleza dini yako kutokana na mazingira yaliyokuzunguka, unatakiwa uhame, nenda katika ardhi ambayo na eneo ambalo utaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii Pia inaingia hata kwa wale waajiriwa. Kuna baadhi ya waajiri hawataki waajiriwa wao wafanye kazi, wafanye ibada. Kwa maana hapo bwana, kazi hapa ipo, lakini kuswali hapa hakuna, hapa mna wote kazi. Sasa kazi ya aina hiyo inatakiwa iachwe, utafute kazi ambayo utaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ama bwana hapa wanaulizwa, alam takun ardullahi wasi'a, hoja yenu ya kusema mulikuwa mmenyongeshwa mkashindwa kutekeleza mambo ya dini, kuudhihirisha Uislamu, mkawa mnauficha ficha, kwani ardhi ya Allah haikuwa pana? Fatuhajiru fiha, mkahama kwenda kwenye ardhi hiyo. Kwa hiyo anasema qalat lahumul malaika, malaika watasema kuwauliza hawa watu, taubihan, kwa kuwalaumu, alaisat ardullahi wasi'atan, kwani haikuwa ardhi ya Allah ni pana? Fatuhajiru min dari lkufri ila dari, mukahama kutoka katika nyumba ya ukafiri kwenda katika mji mwingine. Taqdiruna fiha ala iqamati dinillah, mji ambao mutaweza ndani ya mji huo kuitekeleza dini ya Allah, kama faalahu man hajara ila almadina, kama vile walivyofanya wale waliohama kwenda Madina, wa ila alhabasha, na kwenda Habasha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya hawa mabwana kujitetea kwamba tulikuwa sisi tunanyongeshwa, na malaika kuwauliza alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, Allah akasema hapana, hao bwana faulaika maawahum jahannam, hao makazi yao ni motoni tu. Walikuwa hawana sababu ya kufa katika darul kufri wa shirki, ile kuuficha Uislamu na kutoudhihirisha si hoja ya msingi, kwa sababu ilikuwepo ardhi ambayo wangeweza kuudhihirisha Uislamu wao. Kwa vile hawakufanya hivyo, faulaika hao maawahum jahannam, makazi yao, pahala pa matulizano yao ni katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na moto wa jahannam ni makazi yaliyo mabaya sana. Imamu anasema maqarruhum, mafikio yao, makazi yao, annaru, ni moto. Wasaat maqarra, na ubaya wa makazi ni hayo makazi ya moto. Thumma stathna ta'ala minhum aldha'afata walajizina anil hijra, kisha Allah akavua sasa wale madhaifu na walioshindwa kuhama. Illa almustad'afina min arrijali wannisai walwildan, hawa wengine hawa wenye nguvu ambao wana uwezo wa kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakaacha kuhama na wakafa katika daru shirki, hawa makazi yao ni katika moto wa jahannam. Lakini illa almustad'afina, isipokuwa wale wanyonge, illa almustad'afina min arrijali wannisai walwildan, isipokuwa wale wanyonge wanamume, kwa maana arrijali hapo ni wazee, watu wazima, wannisai, na wale wanawake, walwildani, na watoto wadogo. Hawa naam, hawa hawaingii katika wale watakaoingia ndani ya moto wa jahannam. Haya ni makundi maalum yamevuliwa hapa. Illa almustad'afina, isipokuwa wale walionyongeshwa, wale waliodhoofishwa, minarrijali, miongoni mwa wazee wanamume, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto wadogo, la yastati'una hilatan, ambao hawana mbinu, hawana uwezo wa mbinu yoyote, wala yahtaduna sabila, na wala hawawezi kuongoka au kuongozeka katika njia. Na mara nyingi Makundi haya yaliyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo makundi yenye kunyongeshwa katika jamii ambayo hayanakuwa hayana uwezo wa kujisaidia yenyewe kama yalivyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa amevua, kwa sababu kule amesema faulaika ma'awahum jahannam, hao waliobaki Maka wakauawa wakiwa wenye kudhulumu nafsi zao, makazi yao hao ni motoni. Hoja yao ya kusema wao ni wanyonge ni hoja isiyokubalika. Kisha Allah akaja kuvua, illa almustad'afina min arrijali walnisai walwildan, isipokuwa wale wanyonge, watu wazima wanamume, akina mama na watoto wadogo. Hawa si katika watu wa motoni, hawa wamevuliwa kwa sababu hawa hali zao zinajulikana kwamba ni za kidhaifu, ni hali za kiunyonge. Na ndio maana hapa imamu anasema lakin man kana minhum, isipokuwa wale waliokuwa katika hao mustad'afan, mnyonge, karijali, kama vile wanamume, wanisai, na wanawake, walatfali, na watoto, alladhina istad'afahum almushrikun, ambao wamewadhoofisha washirikina, waajazu, na wakashindwa, liisarihim, kutokana na umaskini wao, wa dha'fihim, na udhaifu wao, anil hijra, wakashindwa kuhama, wala yastati'una alkhalasa, na wala hawana uwezo wa kujitoa, wala yahtaduna tariqa, na wala hawana uwezo wa kuongoka kwenda katika njia almuwassil itakayowafikisha lidari alhijra, katika nyumba ya kuhama au nchi ya kuhama. Ulaika asa Allah au faulaika asa Allah an yafu anhum, hao huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Na hapa ina maana kwamba yawezekana mwanamke yupo chini ya amri ya mumewe, mume ni kafiri, kashamwambia kwamba hapa hakuna kuondoka wala kuhama, utabaki hapa hapa. Na ikawa huyo mama ana watoto na hawa watoto wapo chini ya amri ya huyu baba ambaye ni kafiri. Kwa hiyo hawa ni mustadhafin, hawawezi wakaingizwa katika adhabu kwa sababu hawana namna ya kutoka na kukimbilia katika Darul Islam, katika mji ambao Uislamu upo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta istithnai, akavua kwamba kuna wengine wapo chini ya mamlaka ya watu, na ndivyo hivyo hivyo wazee. Mzee mwanamume kashafikia umri ambao anategemea watoto wake, na hawa watoto wake ndio makafiri, hana namna huyu. Huyu kanyongeshwa kutokana na hali yake. Sasa watu wa aina kama hii wamesameheka kwa sababu hawana namna yoyote ya kujikomboa na kujitoa ili waende na kuhamia huko katika mji wa Uislamu. Na ndio maana Allah akasema illa almustad'afina min arrijali wan-nisa'i wal-wildan, isipokuwa wale wanyonge wanaotokana na watu wazima wanamume na wanawake na watoto, alladhina au la yastati'una hilatan, ambao hawana namna ya kujikomboa, hawana njia ya kujikomboa, wala yahtaduna sabila, na wala hawajui njia ya kuwafikisha huko kwenye mji na Darul Islam. Faulaika, hao waliovuliwa hao, asa Allahu an yafu anhum, Allah hawa atawasamehe. Asa mara nyingi inapotumika kwa Allah subhanahu wa ta'ala inafidisha at-tahqiq, kwamba uhakika. Kwa hiyo asa Allahu an yafu anhum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawa atawasamehe, kwa sababu hawakuacha kuhama kwa khiari yao, hawa wamelazimika kutokana na mazingira yanayowazunguka, wameshindwa kuhama. Wa kana Allah, na hakuacha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala afuwan ghafura, ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kustiri makosa. Afuwan, mwingi wa kusamehe, ghafuran, Mwingi wa kuyastiri makosa. Allah anaendelea kusema waman yuhajir fi sabilillah, waman yuhajir, na yule ambaye atakayehama fi sabilillah, kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yajid fil ardi, atapata kwenye ardhi anayokwenda. Yajid fil ardi, atapata katika ardhi anayokwenda muraghama, kitu kitachomfanya ayapate maisha. Muraghama maana yake atapata sehemu ya kupatia maisha. Inawezekana ikawa watu wamezoea kuishi Maka, biashara zao zipo Maka, harakati zao za kimaisha zinapatikana Maka. Amri ya kuhama inakuja, wasione tabu kuhama kwamba labda ninaenda katika mji mpya, maisha yatakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yuhajir fi sabilillah, na yoyote yule atakayehama kwa ajili ya dini ya Allah, yajidu fil ardi muraghaman kathira, atapata huko katika ardhi anayokwenda huko maisha yaliyo mazuri. Ndio maana ya muraghama. Muraghama wanasema ni kitu ambacho kitachowafanya hawa waliokufukuza katika mji wako huku cha kuwatia chuki. Kihama ukaenda mji mwingine, wakaona maisha yako yamebadilika, hawa waliokufanyia chuki huku watajisikia vibaya, watakuwa hawana raha, watakuonea wivu yale maisha mapya na mabadiliko ya maisha yako. Ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yuhajir fi sabilillah, na yoyote yule atakayehama kwa ajili ya dini ya Allah, yajid fil ardi, atapata katika ardhi anayohamia huko muraghaman kathira, kitu kitachoyafanya maisha yake kuwa mazuri, lakini pia wasaa, na atapata riziki. Hawezi akahamia mtu pahala kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo riziki yake ataifanya kuwa nzuri. Imamu anasema hadha targhibun fil hijra, huku ni kuvutia na kuwapendezeshea watu kuhama. Ai, kwa maana man yufariqu watanahu, yule atakayeuacha mji wake, wayaharub firaran bidinihi, na akakimbia hali ya kuikimbiza dini yake, min kaidi al-a'da, kutokana na vitimbi vya maadui, yajidi muhajiran wa mutajawalan fil ardi kabiran. Yajid, atakuta huko na atapata huko anakokwenda muhajara, kile anachokihamia, wa mutajawalan fil ardi, lakini pia atapata kutembea na kuifahamu ardhi. Mutajawala maana yake huku alipotoka huku hana uhuru, amebanwa, lakini kule atapata mutajawalan fil ardi, kutembea ardhini, ataenda maeneo mbalimbali. Yuradhibu bihi anfa aduwihi, atapata kitu ambacho kitachodhalilisha pua ya yule adui yake, kwa maana atapata mafanikio akihama kwenda kule, atapata mafanikio. Na ndivyo hivi ilivyokuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina na kupata nguvu, watu wa Maka walikuwa hawana raha, hawalali, kwa sababu Muhammad wamemkataa Maka, lakini watu wa Madina wamemkubali. Fika kule kapewa ardhi, kapewa mji, watu nafsi zao wamemkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya Mtume yakabadilika.
Baada ya kuwa alikuwa mnyonge Maka, akawa ni mtu mwenye heshima kule Madina. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anazungumzia umuhimu wa kuhama. Na hii kuhama sawa sawa kama tulivyosema katika darasa zilizopita, kuhama sio kwa ajili tu ya dini. Tumesema ulama wameigawanya hijra katika maeneo mengi. Kuhama kwa ajili ya kutafuta maisha, kuhama kwa ajili ya afya, kulinda afya yake. Mtu anakaa pahala kila siku maradhi tu, kama ana watoto anaumwa huyu, akipona huyu anakuja huyu, anapokezana maradhi. Sunna kuhama kwenda katika maeneo mengine, lakini pia kuhama kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Si lazima mtu afie pale alipozaliwa, hata kama maisha yanaharibika. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anaelezea hijra kwa ujumla wake, waman yuhajir fi sabilillah, kwa sababu hata kwenda kutafuta maisha pia ni kuhama kwa ajili ya Allah, sababu ukipata maisha utakuwa na riziki ya halali, utaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yuhajir fi sabilillah, na yoyote yule atakayehama kwa ajili ya Allah, yajidu fil ardi muraghaman kathira, atapata na atakuta katika ardhi kitu cha kumuendeshea maisha kilichokuwa kingi tu. Utapata marafiki wapya, utapata wa kushirikiana nao wapya, na fikira mpya za kimaisha zitapatikana. Ndio maana ya hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema hivi. Kwa hiyo anasema waman yuhajir fi sabilillahi, na yoyote yule atakayehama kwa ajili ya kuihamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yajidu fil ardi, atakuta katika ardhi anayohamia huko muraghama, kitu kitachomfanya ayapate maisha au kitu kitachomtofautishia maisha yake. Wasaatan, na atapata upana wa riziki ya Allah. Anasema wayajid sa'atan fi rizqi, na atapata wepesi katika riziki. Fa ardullahi wasi'a, kwa sababu ardhi ya Allah ni pana. Wa rizquhu sabighun ala alibad, na riziki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala imeenea kwa waja wake. Yawezekana hapo usipate mafanikio, lakini ukahama ukapata mafanikio, kama Imam Shafi anavyosema, safir tajid iwadan amman tufariqu, safiri bwana, utapata badala ya kile ulichokiacha ulikotoka. Sema inni ara alma inni raaitu wuqufa alma'i yufsiduhu, mimi nimeona kutuama maji pahala pamoja kuna yaharibu maji. Wa insara taba, lakini akiwa natembea maji yanakuwa mazuri. Wa in lam yajri lam yatib, lakini maji yakiwa yamekaa sehemu moja hayawi mazuri. Ina maana kwamba kusafiri kuna kujifunza mengi, kusafiri kuna kufanikiwa. Kwa hiyo hijra ni kitu muhimu katika Uislamu na ndiyo sunna ya manabii. Sayyidina Ibrahimu alihama kutoka Iraq akaja Makka. Baada ya kufika Makka akapata mafanikio makubwa, mpaka leo Al-Kaaba ni kielelezo chake kwamba yeye ndiye aliyejenga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Waman yuhajir, na yoyote yule atakayehama. Waman yakhruj, na yoyote yule atakayetoka min baitihi, nyumbani kwake, muhajiran ila Allahi wa rasulihi, hali ya kuwa ni mwenye kuhama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Thumma yudrikuhu almautu, kisha umauti unamkuta njiani kabla hajafika Madina. Faqad waqa'a ajruhu ala Allah, hakika tayari malipo yake mtu huyu yameshathibiti kwa Allah. Malipo ya kuhama yameshathibiti kwa Allah. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwenye huruma. Aya hii waman yakhruju min baitihi muhajira ina sababu ya kuteremka. Anasema kana Dhamratu ibn al-Qais min almustad'afina bi Makkah. Dhamra ibn al-Qais alikuwa ni katika wale walionyongeshwa katika mji wa Makka. Min almustad'afina, katika watu ambao walionyongeshwa. Wa kana maridan, na alikuwa ni mgonjwa, anaumwa. Falamma sami'a ma anzala Allahu fil hijra, aliposikia huyu bwana kile alichokiteremsha Allah katika kuhama, kwamba wanatakiwa watu wahame. Qala liauladihi, huyu bwana akawaambia watoto wake, ihmiluni, nibebeni, fa inni lastu minal mustadhafina, mimi si katika wanyonge, naumwa ndiyo, lakini si katika wanyonge, nibebeni mnipeleke Madina alikohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inni la ahtadiya at-tariq, na mimi njia ya kwenda Madina ninaijua, kwa hiyo nichukueni, niongozeni, niondoke Madina. Wallahi, ninaapa kwa Allah, la abitu lailata bi Makka, usiku huu wa leo siwezi kulala Makka, madama Qur'ani imeteremka na tumetakiwa tuhame, nichukueni na mimi niondoke. Bas fahamaluhu ala saririn, watoto wake wakambeba huyu mzee kwenye kitanda, kwa lugha ya pwani kwenye machela, wanampeleka Madina. Thumma kharaju bihi, kisha wakatoka naye baada ya kumweka juu ya kitanda. Famata fi tariqi, akafa njiani. Bitan'im, katika sehemu inayoitwa Tan'im. Tan'im ni eneo ambalo wanalohirimia watu wa Makka katika ibada zao za hija na umra. Sasa huyu bwana alipofariki hapa, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulih, na yoyote yule atakayehama kutoka nyumbani kwake hali ya kuwa anahama kwa ajili ya Allah na mtume wake, thumma yudrikuhu almautu, kisha umauti ukamkuta njiani, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, hakika malipo yake kwa Allah yameshathibiti, kwa maana anaandikiwa na yeye katika watu waliohama, ijapokuwa hajafika Madina. Na hili linakwenda hata katika sura ya mtu ametoka labda anakwenda msikitini, bahati mbaya akifika njiani kapata bahati mbaya kapigwa na bodaboda akapoteza uhai, huyu anaandikiwa salati dhuhuri kaipata, kwa sababu azma yake, nia yake ilikuwa ni kwenda kuswali. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anahama kwenda Madina, akiwa njiani umauti ukamfika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakumnyima malipo eti kwa sababu hakufika Madina, amemlipa malipo kwa sababu ya nia yake. Mtume anasema niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora zaidi kuliko amali yake. Kwa hiyo nia yake imemfanya huyu bwana apate malipo na aandikiwe miongoni mwa watu waliohama. Kwa hiyo Allah anasema waman yuhajir min baitihi, na yoyote yule atakayehama, au waman yakhruj min baitihi, na yoyote yule atakayetoka nyumbani kwake muhajiran, hali ya kuwa ni mwenye kuhama, ila Allahi wa rasulihi, anakwenda kwa Allah na mtume wake. Thumma yudrikuhu almautu, kisha umauti unamkuta njiani, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, hakika malipo yake kwa Allah yameshathibiti. Wa kana Allah, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ghafuran, mwingi wa kustiri makosa. Ghafuran maana yake satiran ala alibad, Ni mwingi wa kuwastiri waja, rahiman ay rahiman bihim, ni mwingi wa kuwahurumia. Imam anasema akhbara taala, hapa Allah ameeleza anna man kharaja min baladihi, kwamba yule mwenye kutoka nyumbani kwake au kwenye mji wake, muhajiran, hali ya kuwa ni mwenye kuhama, min ardhi shirki, kutoka katika ardhi ya ushirikina, farran bidinihi, anaikimbiza dini yake, ila Allahi wa rasulihi, kuipeleka kwa Allah na mtume wake. Thumma mata qabla bulughihi, kisha akafa kabla ya kufika kwake dara alhijra, kwenye mji wa kuhama. Faqad thabata ajru hijratihi, faqad thabata ajru hijratihi, yamethibiti malipo ya kuhama kwake, ala Allahi ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kuna ile hadithi iliyokuja kule katika Riyadhus Salihin ya yule bwana yule aliyekuwa ameua watu 99, akamuendea mmoja katika wafanya ibada wa Bani Israil kumuuliza, mimi nimeshaua watu 99, je, Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe? Yule bwana alikuwa ni abid, hakuwa alim, alikuwa mfanya ibada lakini si mjuzi, si mwanachuoni. Akaangalia idadi ya watu 99 akamwambia, wewe Mungu akusamehe, umeua watu wengi sana, huwezi kupata msamaha wa Allah. Alimkatisha tamaa, akaona basi kama msamaha sipati, basi bora nikamilishe idadi yangu alau nipate watu 100. Na yule naye akamuua. Yule aliuawa kwa sababu ya ujinga, akatoa fatwa asiyoijua, kwa hiyo ujinga ukamuua. Akatoka pale yule bwana aliyeua watu 100, akaenda akamfuata alim min ulamai Bani Israil, akamfuata mwanachuoni katika wanachuoni wa wana wa Israeli, akamuuliza, mimi nishaua watu 100, je, Allah atanisamehe? Sema naam. Nani atakayezuia msamaha wa Allah kati yako wewe na yeye? Umemkosea Allah na Allah mwingi wa kusamehe. Isipokuwa sasa toka katika mji wako. Huu mji wako inaonekana uovu mwingi mpaka unafika pahala kuua watu 100, maana yake waovu wengi katika mji wako. Nenda mji fulani, kuna watu wema huko. Yule bwana akatoka, akiwa njiani umauti ukamfika. Umauti ulipomfika, wakaja malaika wawili, malaika wa adhabu na malaika wa rahma. Malaika wa adhabu anasema, huyu ni mtu wangu, huyu kaua watu 100. Malaika wa rahma anasema, hapana, huyu ni mtu wangu mimi bwana, hii roho yangu, kwa sababu alikuwa anakwenda katika tauba. Kwa hiyo huyu tayari alikuwa amesharejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mvutano huu uliendelea, Allah akamtuma malaika mwingine akaenda katika sura ya kibinadamu. Mnasemaje, mbona mnagombana? Asema hapana, huyu bwana alikuwa anaenda kutubu, kafika njiani amekufa. Kwa hiyo huyu ni mtu wangu mimi. Yule malaika wa adhabu asema hapana, huyu bwana ameua watu 100 huyu, na huko alikokuwa anakwenda hajafika. Basi malaika yule watatu akasema, msipate tabu, pimeni umbali wa kule alikotoka na anakokwenda. Ikiwa anakokwenda ni karibu, basi ya huyu malaika wa rahma amchukue mja wake, na ikiwa anakokwenda ni bado mbali, basi atakuwa huyu bado hajatubia, na malaika wa adhabu atakuwa ni mtu wake. Ardhi ikapimwa, ikaonekana anakokwenda ni karibu zaidi kuliko alikotoka, malaika wa rahma akamchukua. Nini maana yake? Maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliikubali toba yake huyu tokea akiwa njiani kabla hajafika katika ule mji wa waja wema. Na huyu bwana aliyekufa njiani akiwa anahamia Madina, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliipokea hijra yake na akayathibitisha malipo ya kuhama kwake, ijapokuwa umauti umemkuta njiani kabla hajafika. Kwa hiyo nia ya kheri, nia ya mu'min ni bora katika kuyafanya matendo. Nia inazingatiwa sana, kikubwa tu ile ikhlas katika nia ndiyo jambo ambalo linalohitajika. Inshallah tutasimama hapa kwa mujibu wa muda.